Nyamaza toto, bas. Bas, mtoto nyamaza, acha kulia. Mtoto nyamaza, acha kulia. Ukilia hivyo na mimi nitaanza kulia. Ukilia hivyo na mimi nitaanza kulia. Pole sana mke wangu, pole pole.
Kichwa.
Pole, utakuwa sawa mke wangu. Mtoto nyamaza, acha kulia. Mke wangu utakuwa sawa. Unajisikiaje saa hii? Ai, sijui mimi nitaanzia wapi usema kweli. Pesa sina. Ai, unajisikiaje mke wangu? Pole, utakuwa sawa sawa. Vumilia tu, utakuwa sawa. Utakuwa sawa.
Naomba uende huko nje basi utafute kazi ufanye. Naomba tu dawa.
Nyamaza mke wangu, utakuwa tu sawa. Mtoto umemnyonyesha?
Nasikia mgongo hapa.
Eh? Mgongo. Pole pole mke wangu, utakuwa sawa, pole. Tulia, kaa keti, keti kwa kiti.
Siwezi kukaa nawe.
Baba nyamaza.
Ah!
Kaa, tulia mke wangu.
Katafute dawa basi. Katafute dawa.
Eh? Pole pole mke wangu, utakuwa sawa.
Naomba tu katafute dawa. Songesha hapa, songesha hapa mtoto.
Eh?
Songesha mwanangu hapa.
Mke wangu. Nitafanya jinsi, nitafanya jinsi. Utakuwa sawa. Nitahakikisha uko sawa mke wangu. Sawa? Vumilia tu, Mungu ako na wewe.
Kichwa.
Kichwa inakuuma. Pole pole, na useme kweli sina hata pesa ya dawa. Sijui mimi nitaanzia wapi. Pole toto.
Nenda katafute kazi.
Baba.
Nenda tu katafute kazi ufanye.
Nitaenda kutafuta mke wangu, nitaenda kutafuta, usijali. Nitaenda kutafuta kazi. Sawa? Utakuwa sawa. Egemea hapa, egemea hapa hivi. Jishikilie hapa hivi. Unajisikiaje sasa hivi? Ai, mwili ni moto. Pole pole. Kusema kweli mimi nitaanzia wapi? Sijui nitatafuta nani anisaidie. Ai.
Mtoto amekunywa maziwa.
Amekunywa, nimempatia hata ndio amemaliza sasa hii maziwa yake. Toto, uko sawa? Kiri, kiri, kiri. Je, je, je. Kiri, kiri, kiri. Mke wangu. Pole pole mke wangu. Toto, baba, kuja baba. Mke wangu. Nyamaza toto. Itabidi Anita, mimi itabidi tu nikuache hapa, mi niondoke niende nifanye juu na chini ili nipate hata pesa nikununulie dawa. Sawa? Sawa mke wangu.
Nenda basi, nenda.
Naenda mke wangu, sijali. Utabaki na huyu mtoto.
Mweke hapa.
Baba, kiri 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 kiri. Kiri kiri kiri. Kiri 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 kiri. Mke wangu, nakuja tu saa hii, sawa? Hata usijali, mimi nakuja saa hii. Umekunywa maji? Umekunywa maji?
Sikii kunywa maji.
Utakula nini? Utakula nini? Keki?
Dawa.
Soda?
Dawa tu.
Dawa mke wangu, sasa utakunywa dawa bila kukula kweli? Wacha nikuletee soda, sawa? Nikuletee soda utakunywa. Maziwa? Utaki maziwa? Sawa, tulia hapo hivi. Kiri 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 baba. Sawa. Mke wangu narudi tu sasa, usijali, sawa? Mimi nitaanzia wapi useme kweli?
Haiko sawa, iko sawa.
Vizuri kweli? Iko sawa?
Eh.
Sasa
Sasa mume wangu, nilikuwa na maoni. Hivi vile unarudi Sudani, una mpango gani hizi miezi 3 tuko na wewe?
Wewe usiwaze bana. Mimi yani
Unajua nini? Nilikuwa naona ni heri ungeniacha nikiwa na wewe. Ndio at least ukitoka kule Nitakuwa at least ushapata mazao.
Unanipa wakati mgumu.
Hmm?
Wakati mgumu mke wangu.
Sio na usiwazi. Mimi nilipokuwa na kusubiri nilikuwa nishajitayarisha, hata zile madawa matembe za family planning nilikuwa nishaacha. Kwa hivyo mimi niko ready ready.
Au vipi?
Ni wewe tu, ngoma iko kwako.
Ah, sasa ngoja sasa nikuulize. Unajua mimi sawa nitafanya hivyo utabaki. Si utateseka uko mwenyewe humo ndani. Na alafu muda za tumbo liko hivi utahitaji kuleta.
Mimi ni mwanamke wa Kiafrika. Nitatoboa mume wangu, si waze, nitatoboa.
Mimi sawa, mimi pia nakuaminia sana.
Alafu pia kuna mtoto wa dadangu amemaliza form 4 anaweza kuja kukaa na mimi.
Ah, ya, hapo mambo ya pesa.
So wajua mwanamke mjamzito waiona sana.
Na mnasumbua.
Na mwenyewe waonaje?
Naona hiyo na mnasumbua. Hapa sasa.
Sasa
Mke wangu alafu yenyewe nataka nje kitambo.
twende zetu.
Yaani nataka kitu kama kitabu kitoe.
Na kuhakikishia hino naenda kuikamua yote.
Yaani nasema mafuta yote nje.
Ah. Hey, si wanijua we nawe. Hivi nataka kwenda kutayarisha samaki wa kupaka. Eh?
Oh, sema kwa kupaka ndo yupi tena?
Eh? Yule wa nazi, eh?
Oh, afungalie.
Nataka nikunogeshe.
Usisahau kidogo na kapweza.
Ushanimaliza.
Nataka pweza kidogo mwenyewe, yaani mwenyewe.
Sasa mimi hata sijui nitaanzia wapi useme ukweli. Mke wangu ni mgonjwa, mtoto ndio huyo anataka kula, sina pesa, itakuwaje sasa? Ai, haya maisha yananipeleka vipi mwana? Nikisema niende niibe si vizuri, lakini nitatumia njia gani ili niweze kupata pesa nimsaidie mke wangu aweze kupona? Mungu wangu, usiniache. Najua cha kufanya. Itabidi nimtafute Mzee Hamisi. Nikimpata Mzee Hamisi, wacha niende kwake. Itabidi niende kwake.
Babi, babako hafiki. Mimi hichi kichwa kitaniua mimi. Mwanaume nimemwambia katafute tu pesa ya dawa, pia ameenda kushinda huko. Yaani ajui tu uchungu napitia, ndio ajui. Angejua angeniletea dawa. Nianze kusikia macho pia.
Hata sijakutana na mtu hata mmoja. Guy, na haijafika hata jioni. Wacha tu nizidi kung'ang'ana. Wanasema uvumilivu na mbivu. Naweza fanya hivi kumbe nikate tamaa kwa barabara, kumbe ndo nipate sponsor akanisaidia.
Sasa ni muhimu. Sasa mke wangu.
Hebu ngoja kidogo. Brother, habari yako?
Salama sana sister, habari zenu?
Nini mbaya?
Nini mke wangu wafanya nini sasa?
Niliumia, nilipata ajali.
Sikiza sawa.
Naomba tu mnisaidie kaka, naomba tu mnisaidie hata kitu ya kukula.
Mbona wakula uchafu?
Sikiliza, watu wengine hao ni wajanja wajanja tu hao.
Tazameni nakuja na uchafu kaka.
Ah, lakini mume wangu angalia huyu mwenyewe, angalia mwenyewe hawezi kuwa anadanganya.
Kaka, nimeumia ndugu yangu, naomba usaidizi wenyu tu niweze kupata tu cha kukula.
Nisikize mimi mke wangu, wewe huko Mombasa umekuja lini wewe?
Ah, sikiza, dini hairuhusu tupite watu kama
Ha?
Ndio dadangu.
hawa.
Sasa wafanya nini sasa?
Wacha Wacha nimpatie kitu angalau
Kweli dadangu.
Hizo pesa unampa, si bora hata tungenunua nyama tukala mke wangu, mambo gani sasa?
Lakini mume wangu, si umetoka kazi? Si umetoka kazi juzi?
Kutoka kazi.
Eh?
Yaani hizi pesa zote wataka kumpa hizi pesa zote.
Wacha tumsaidie, at least itahesabiwa kwa fungu la 10. Bro, we nenda kanunue dawa.
Yes dadangu.
Mke
Mungu
Asante sana.
wangu sikiza, sikiza mke wangu, sikiza bana, sikiza bana. Hizi pesa zote hizi.
fanya hivi, wacha tutaongea nyumbani. Mbona hutaki mtu wa Mungu hapa ninio?
Asante sana dadangu, asante.
Watu wengine bana, watu wengine bana ni waongo
Tutakuja kuninio.
Asante sana dadangu,
bana.
Bro, lakini hakikisha umekula, sawa?
nashukuru. Nitanunua dawa nitakula dadangu, nashukuru dadangu.
Yaani ona hii hela hii.
Pesa tutatafuta. Tutatafuta mume wangu, achana naye.
Mimi ningekula hata bia moja hii.
Kaka nenda, kaka nenda.
Hapana.
Mke wangu na vipi bana wewe? Ah.
Asante sana, asante.
Na ukule.
Nitanunua hata dawa. Mungu, Mungu, kumbe huwezi tupa watu wako, Mwenyezi Mungu. Hapa nikisema nikae, watu wanaweza kunigutukia hapa. Mimi nisikai hapa. Hapa nikikaa hapa wao wanaweza kunigundua, itabidi ni change niende area code nyingine, lakini area code nikikaa hawatanigundua. Ni kama hawajapotea.
Jirani. Hapo kuna jirani. Pole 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 baba. Hapo kuna jirani jamani, anisaidie na huyu mtoto.
Mke wangu.
Mbona umekaa sana mume wangu?
Hapana, nilikuwa na kati ya kutafuta tafuta. Pole sana.
Umekaa sana kwa nini?
Pole mke wangu, unaendeleaje mke wangu? Nilikuwa na harakati ya kutafutia.
Chukua huyu mtoto niletee maji yako. Umenunua dawa?
Nimekuletea madawa mke wangu. Nimekuletea madawa, nimekuletea poda ya mtoto.
Aya, asante, chukua.
Toto, bas, umenimiss. Mwa, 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 mwa.
Maji, maji. Nataka maji nimeze hizo dawa.
Wow. Maji mke wangu. Maji. Na hujamaliza hata hii chai yako. Ay. Bas. Nimekuletea dawa hapa, mafuta ya kujipaka ya mtoto. Nimekuletea ya nazi, alafu hii nimekuletea. Hii nimekuletea poda ya mtoto hii mke wangu. Alafu hii ndio dawa ya umbu, ile ya malaria. Nimekuletea dawa ya malaria. Unaona? Hii hapa hivi. Jamaa toto mke wangu. Alafu hizi wamesema, daktari amesema umeze 4 mara 2. Unaona?
Sawa.
4 mara 2. Sawa.
Basi niletee maji, mlete ukaniletee maji.
Bas. Nichukue mke wangu. Hii ni ya malaria hii, usisahau.
Baba nyamaza.
Ukitaka kukunywa una shake. Shake before you drink. Ndio vile daktari ameniambia. Maji.
Hii si dawa ya nini mtoto anakunywaje sasa?
Mke wangu. Maji ndio hii. Mwili haijakuwa moto sana. Sijali. Kunywa tu hii ya mtoto. Kuja. Kuja toto. Kuja mama ameze dawa. Kiri kiri kiri. Kiri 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 kiri. Mke wangu nimeng'ang'ana kupata hizi pesa za dawa. Nimeng'ang'ana mke wangu. Nimeng'ang'ana sana mke wangu. Kiri kiri kiri. Mama atapona toto. Mama atapona. Sasa mke wangu, mimi nataka ukue sawa. Sema Mungu nisaidie nipone. Sema Mwenyezi Mungu nisaidie nipone. Ukimeza dawa nasema Mwenyezi Mungu nisaidie nipone.
Mwenyezi Mungu nisaidie. Ai, hii kichwa si ya kupona.
Sawa? Utapona mke wangu, utapona. Rudi ukalale, rudi upumzike ulale. Toto amekunywa uji? Kaka, kaka amekunywa uji. Enda enda upumzike ulale mke wangu. Sasa nimerudi saa hii, nataka nikununulie supu. Ukunywe supu, alafu pia ukunywe supu ya matoke, nikuletee machungwa na mandizi. Unaona? Mwili kuwe sawa.
Mwenye nyumba amekuwa hapa.
Aya, tena mwenye nyumba amekuja. Sasa mwenye nyumba anakuja, shida yangu. Na si najua mke wangu ni mgonjwa jameni. Sasa anakuja kufanya nini jameni na mimi mke wangu mgonjwa?
Mwenye nyumba hataki kujua kama mimi
Ati amesema atatufungia mlango.
Niuliza nyumba na ugonjwa unaingiliana wapi?
Sasa mtu ni mgonjwa na si anajua sisi huwa tunamlipa tu. Hata sisi hatujai delay kumlipa. Eh?
Sasa ndio
Alafu akasemaje sasa?
atakuja kufunga mlango.
Sasa mambo gani haya? Ah, mtoto kere kere kere.
Mlete.
Mke wangu mimi itabidi nifanye juu na chini, niende nitafute venye tutapata pesa ya nyumba sasa. Unaona? Already tumepata pesa ya dawa, ya nyumba itakosekana. Sawa mke wangu, bora tumepona, sawa? Chukua mtoto. Kaka, narudi. Nenda kukutafutia maziwa, nenda kukutafutia lete tamtamu kule kaka. Cha cha cha. Cha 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 cha. Mwah. Mwah.
Hata hajanunua sukari.
Ah. Sukari hakuna. Mke wangu sijali, mke wangu. Itakuwa tu sawa mtoto. Yeah, kaka, I'm coming back. Mke wangu narudi, sawa?
Haya.
Nakupenda sana mke wangu.
Mimi nakupenda.
Usijali utapona, sawa? Hizi dawa usisahau kumeza. Ikifika saa 1 usisahau kumeza, sawa eh?
Daddy pole.
Acha nikuwekee hapa ndio uweze kukumbuka.
Shida ni
Mungu wangu, ni shida gani hizi napitia? Mbona shida zinaniandama namna hii? Kwani nimekosea nani? Naomba unisamehe Mungu wangu. Si mke wangu ni mgonjwa, si mtoto, si kudaiwa kodi ya nyumba. Mke wangu, kwa heri. Sasa itanibidi nirudi barabarani niweze kutafuta pesa za nyumba haraka. Itanibidi nirudi. Wewe mtoto ni nini wewe? Ukora gani wewe mtoto? Nyamaza wewe, watoto kusikia, nyamaza wewe. Wewe toka hapa nikuchapa wewe. Ngo mimi naomba tu usaidizi wako anko.
Unasema ulipata ajali ya nini?
Nilipata ajali 1 week ago.
Ah, lakini mimi ningekusaidia lakini sina pesa.
Kwa nini anko, nisaidie tu ili niweze kupata hata madawa, sindano ya tetanus.
Sina pesa. Mimi kitu naweza kusaidia nayo labda nikusaidia mboga nilikuwa nimenunua.
Mboga sasa anko itanisaidia.
Hiyo kama itakusaidia uniambie niende tu nayo. Hiyo ndio kitu niko nayo.
Lakini anko, si unaona hata jinsi nimeumia, angalia mguu hata imefura. Yeah.
Wewe shika hiyo, kama itakusaidia sawa. Kama unaona ikusaidie unipe niende nayo. Maanake nilikuwa naenda kuipika. Sina pesa.
Sawa. Nimekuja kutafuta pesa ama nimekuja kutafuta omena? Ah. Yaani mtu anaona namuomba pesa alafu anakupatia omena. Sasa hii ni mambo gani kweli? Eh? Sasa itabidi mimi hapa nihame kwa sababu sasa hapa kama ni mahali nimekuja mahali pa omena, mtu ameumia alafu mtu anakuja anataka anakupatia omena. Mimi hapo mimi nahama. Wengine sijui wao.
Kwa mzee Juma, niende nimpatie vitu zake, pesa zake na nguo zake. Amenisaidia sana mzee Juma. Sasa mimi landlord anidai tena. Story ya landlord imeishia hapa. Nishapata pesa ya landlord. Bye jamaa, sasa I hope hakuna mtu ameniona.